Nilitaka kushare na nyie jambo kabla mjaendelea mbele. Nimepata matatizo studio kwangu hapa. Kuna vifaa vimeungua baada ya transformer kulipuka siku mbili nyuma. Ndio maana mnaona mali haijatoka kwa sababu vitu vingine viliungua kama kompyuta na kuna kifaa fulani pia kiliungua. Kama vitu vitatu vimeungua. Kwa hiyo sasa hivi nina kazi sana ya kuanza tena kununua vitu vingine vipya. Ndio maana mnaona kimya siku mbili hizi sijaweka kwa sababu nilikuwa hata sasa hivi siko sawa, nimewawekea tu ili muendelee kuenjoy kwa kuwa ni kitu ambacho nilikuwa nimeshakianza, lakini nilikuwa natamani kuacha hata mpaka nikamilishe vitu. Kwa hiyo leo na mama hata mdomo sina kwa sababu siko sawa jamani, ila endeleeni kuenjoy. Leo nimeamua kwa watu kidogo muangalie. Kesho Mungu akisaidia pia, kama nitakuwa na muda nikienda kwenye studio ya mtu nitaweka. Kwa hiyo msiwe mna comment sana jamani. Mimi pia najisikia vibaya kutokutoa kwa sababu mnalalamika nyie ndio watu mnaonipa support. Kwa hiyo ndio hivyo. Haya. Na kama una kutoa pia ni moyo, kama unajisikia kutoa mchango wowote ni wewe. Kama unataka kumchangia Yombo sijui aongezee hela ya kununua nini, ya kununua kompyuta, mashine, vyote vitu vikae sawa. Ni nyie, ni wewe tu kunipigia simu. Yombo, nataka nikupe zawadi, nataka nikuchangie kidogo. Ni sawa. Nitakushukuru. Na atakayetoa nitasema jamani, jamani fulani alinisaidia kutoka sehemu fulani. Mungu awabariki. Leo sina cha kuwatukana, lakini kuna mtu mmoja akanipigia jana na mdomo kama mlango wa deki. Sema fresh, nitakuja kuambia kisa chake. Alinipigia akanianza kuniambia ujinga. Jamani, haya endeleeni kuenjoy. Yaani Baba John kafaje? Kang'atwa tu naye kabadilika rangi. Ina maana mama akikung'ata unakuwa kama yeye. Sasa huu ni ugonjwa gani?
Baba, ungenisikiliza kwanza ukaondoka. Navyokwambia mimi hapa uondoke nina maana yangu, ila wewe hata upendaye kunisikiliza, sijui kwa nini. Nielewe basi baba, ungeondoka, mengine tutaongea baadaye tukifika nyumbani.
Wewe unajua nini mtoto wa juzi wewe? Alafu mimi ni mtu mzima. Kama ninavyokuwa naongea na wewe uwe unanisikiliza. Nishavuka milima mpaka ya Sayuni. Sijui kipi ambacho sikijui. Kila aina ya kitu chochote nakijua. Nishanyolea vyote vyenye makali mpaka chupa, utaniambia nini? Kwa hiyo inabidi utulize mshono.
Baba, nadhani hata wewe unajua kabisa nikiongea kitu na maanisha. Au unataka kujua kipi kinachoendelea? Huyo alianza kuumwa mara ya kwanza. Ana ugonjwa ambao hauponeki na ilitakiwa auawe au achomwe moto kabla hata ya kufika hapa nyumbani kwake. Na hafai hata kuguswa na mtu au kupumuliana na mtu karibu yake. Yaani pale alipo ana uwezo wa kunywa damu ya mtu na akimng'ata anakuwa kama yeye. Kwa hiyo watu waliopo hapa wapo hatarini. Wapo hatarini sana kwa maambukizi ya huyo mgonjwa. Na huyo aliyekufa tena muda wowote anaamka. Sasa kabla hajaamka enda nyumbani nifanye kazi yangu, maana huna cha kunisaidia.
Habari za hapo wanakijiji. Msijali, nimefika kwa wakati. Nimesikia ugonjwa mpya ulioingia hapa na nimekuta kuna maiti nyingine ambayo imepoteza maisha muda si mrefu kwa kujeruhiwa na Mama Suzi. Sasa huu sio ugonjwa, ni uchawi. Huyu kalogwa kwa sumu. Sasa mimi nipo hapa kwa ajili ya kufanya kila kitu kiende sawa. Msijali, hakuna kitakachoharibika. Mimi ndo Saiboko.
Huyu mshenzi katokea wapi? Na angeingia ndani akaumwa na yeye akabadilika mpaka mavi. Yaani simpendi kama akaniibia figo. Sijui cha kufanyaje hapa.
Baba, ungenisikiliza ukaondoka. Hii kazi sio ndogo, ni kazi kubwa. Ungeondoka mengine nitafanya mwenyewe.
Una uhakika kazi utaiweza? Sio ni kuacha hapa uje nyumbani umebadilika rangi utajizaa mwenyewe. Pamoja na yote ya kuwa wewe ni Shivania. Sijui ni nani. Mimi wewe ni mwanangu, sijapewa bure, nimekutoa kwenye kiuno changu. Kwa hiyo kuwa makini we Shivania. So ni kuacha hapa afu uje nyumbani sikuelewi elewi.
Sawa baba, nawe pia kuwa makini usitoke nyumbani.
Kutoka lazima, wewe fanya kazi yako. Mimi naenda kutafuta adui yangu Mwanaisha. Leo nakuja, ndo utajua rangi yangu halisi. Cheza na vingine ila sio kucheza na damu yangu, nitakuua.
Na wewe naye vipi? Ndio nini kunitoa mbio mbio wakati wa kijiji wote wako pale? Mimi sio kwani mimi sio jirani?
Hebu tulia wewe, nikuulize swali. Adamu na Hawa walikuwa na majirani?
Sasa wewe ni Adamu.
Pigia mstari alafu nisikize kwa makini. Mwanamke mzima umekalia tu mbea. Yaani kijiji kizima wewe ndio mwandishi wao. Kila anayekuja akuuliza wewe, umeajiriwa? Umeajiriwa? Naomba upike. Watu wanaumana umana tu huko. Mwingine kabadilika rangi kama na majini vile. Wazani kushika atakuacha salama. Unajua majini yanavyopenda tu vielele vielele. Hebu tulie nyumbani, nitakuja nikupige nikunyonyoe au masikio.
Yaani najuta kuolewa na wewe. Sasa mimi napika nini? Mboga ya jana ipo. Chai umekunywa muda si mrefu, ndo kaenda kwa Yombo. Haya, unataka kula nini sasa hivi? Upepo au? Tangu lini ukala saa 5 chakula cha mchana? Mbona uko na gubu wewe mwanaume?
Alafu usinipangie muda wa kula. We pika uone kama chakula kitamwagwa. Ongea uongeavyo, nje utoki. Unataka kutoka toka jiko na mwanao ukapikie pale chini ya mwembe karibu na ile maiti ya Baba Joni. Chakula kitakuwa kitamu sana, kapikie pale chini ya mwembe. Mshenzi nini? Pika humu ndani, hakuna kutoka.
Ndo tubaki wote.
Utakufa na mimi.
Nimeongea na kaka yake, nimemwambia akamwangalie kama anajua sehemu wanapokaa wachawi, aende akamwangalie na kakubali. Kwa hiyo ataenda muda si mrefu, yaani na muda si mrefu atakuwa mmoja kati ya wafanyakazi wangu. Yaani maana kule mjini wanapenda sana kumuona. Kwa hiyo tunasubiri kwanza arudi na Bobi, alafu ndo tumwajiri. Yaani mpaka mjini watatuuliza ameenda wapi, yatakiwa waone kwamba amerudi kwa sababu kipindi kilikuwa live.
Yaani bosi, sijakuelewa hapo. Yaani shida sio kuwa na mfanyakazi. Shida ni kwamba unamjua, lakini yule tumemkuta hapa hapa kijijini, alafu tumchukue, hii imekaaje? Alafu elimu pia hana.
Yani mimi naangalia elimu au naangalia pesa? Wewe unakula elimu, unavaa elimu. Ukisema shida ni elimu, basi nikuachishe kazi ukafanye elimu uone kama hujakonda. Alafu punguza kiburi. Baba yako ana pesa, ila mimi nina fuweza. Mimi nina fuweza. Kwa hiyo uwezo wangu ulionao, nina uwezo wa kununua pesa zenu alafu nikazichoma. Kwa hiyo acha dharau binti. Uwe yani wewe uwe na dharau, alafu mimi bosi wako niwe na nini? Hebu tusiingiane majukumu, wewe fanya majukumu yako, dharau achia haya.
Sawa bosi, aishe.
Hapana, hapana, usiniambie yaishe. Mimi ndo natakiwa nikwambie yaishe, maana mimi ndo nakupa jeuri ya kuongea. Yaani maana ni kama nimenunua maneno yako. Kwa hiyo tulia, hebu endelea kukusanya habari, hakikisha huyu aliyekufa unamsogelea karibu ili umpate vizuri na kamera. Mimi nitakuwa huku, harufu ya masichini inanishinda, nikikaa nayo karibu natamani kutapika.
Nimekufunga hivyo ili usijaribu kufanya chochote. Yombo, huku nilipokuleta ni mbali sana. Usitarajie utatoka hivi hivi kirahisi bila kizinde. Nitakumaliza na nashukuru sana kukutana na binti yako, la sivyo nisingejua kama upo hai. Sasa si haukufa, mimi ndo nitakumaliza. Umekuja mbele yangu, kwa hiyo mimi lazima kila kitu nikimalize mwenyewe. Mpango wangu uko pale pale, acha niumalize. Sasa naomba uniambie kizinde kiko wapi? Wewe ndio uloleta haya matatizo hapa kijijini nahisi.
Jamani, mbona ni kama nishakuelewesha sana lakini hautaki kunielewa? Wewe ni kama mama yangu, nishakwambia na siwezi kukudanganya. Mimi sio Yombo na nimelelewa kwenye kituo cha masisita, namjua Mungu na siwezi ongopa. Ndio maana nakwambia mimi sio Yombo, mimi nasema ukweli.
Yombo, hiyo heshima umeianza lini? Unasema mimi ni kama mama yako, yani kivipi? Kwanza na umeanza lini hiyo heshima? Hebu acha kuniigizia, nipe nilichokuomba. Niambie kiko wapi? Sina muda wa kupoteza, unaijua roho yangu vizuri sana.
Vipi? Ndege yenye madaktari imeshaelekea kijijini?
Ndiyo mkuu, ishaenda.
Sawa, imeenda, lakini mama katoa maagizo, kasema wale waandishi wa habari wakamatwe wote. Kwa hiyo tunachokitaka hapa ni iende kule na irudi iijie maaskari ili waende wakawakamate wale waandishi wa habari wa kule wa kwenye ile TV ya Kaijage.
Sawa mkuu, nitapiga simu. Hivi mheshimiwa, umesikia lakini kinachoendelea? Swala limekuwa zito sana mpaka bungeni limefika. Lakini wewe naona kabisa upo kawaida. Serikali ishaingilia kati.
Unadhani kipi utapata? Naona kama jambo limekuwa kubwa ghafla tofauti na nilivyodhania.
Na mimi ndo nilitaka liwe kubwa hivyo. Kwa hiyo unadhani bila kuwa kubwa tutauzaje dawa? Kile tulichokipanga hakiwezi kwenda tofauti. We nimeshakwambia acha uoga. Acha mimi nikuoneshe kipi tutafanya. Hakuna atakayejua kitu kuhusu mimi na wewe.
Nachohitaji ni kufanya mkutano na waandishi wa habari ili kutoa watu wasiwasi. Nahitaji jambo hilo lifanyike haraka sana. Nataka leo hii hii. Naomba uongee na waandishi wa habari nikutane nao sehemu yangu ya kufanyia press.
Sawa, lakini Mheshimiwa Rais, hauoni kama itawatia wasiwasi mkubwa zaidi watu ukiwaambia ukweli?
Ukweli waujue mara ngapi? Waujue mara ngapi wa ukweli wakati bunge lishaweka wazi? Siku zote rais bora ni yule anayelia na wananchi wake. Taarifa zipo nchi nzima. Unadhani kipi wanasubiri wananchi? Wanasubiri kauli kutoka kwa rais wao, wasikie anasemaje kuhusu hili swala. Maana bungeni kumeshaongelewa kila kitu, wananchi sasa hivi wanaogopa. Kwa hiyo nataka kufanya mkutano na waandishi wa habari. Fanya nilivyokuambia.
Sawa mheshimiwa, nitafanya hivyo. Lakini nitapiga simu sasa hivi, we jiandae tu.
Hapa inatakiwa nitafute njia ya kuingia ndani, nikamalizane na wandani kwanza bila wanakijiji kujua, maana wakijua hili watakuwa na woga sana. Kwa hiyo natakiwa nifanye kazi ya haraka kabla ya huyo wa nje hajaamka.
Najua hatuelewani wala hatupatani, ila hapa lazima tuulizane kipi umekiona kwa wagonjwa hawa.
Mimi kwa kweli sijaona kitu, yaani nimejaribu vyote kwa huyu marehemu, yaani naona kabisa sioni dalili ya sumu yoyote ya nyoka. Haipo kwenye mwili wake. Sijui huu ni ugonjwa gani, ila huyu wa ndani mimi sijamwangalia, ila huyu anasema kafa, lakini mbona mapigo yake ya moyo yanalia kwa mbali? Na hata kama yalia kwa mbali inaonekana yapo kasi. Wewe hujagundua hili jambo kwani?
Yaani huu ugonjwa ni mpya kabisa. Alafu nasikia kuna wageni na ninawaona hapa hapa kwenye tukio. Kwani wamekuja kufanya nini hapa kijijini kwetu?
Mi mwenyewe sijui ni kipi ambacho kimewaleta hapa. Huenda nahisi ni kwa sababu yao ndio maana tumepata haya matatizo. Au unaonaje? Naona ameingia bila taarifa. Au ni miungu inatuadhibu?
Ingekuwa ni miungu ningekuwa nimeshajua tangu kitambo. Hapa hakuna miungu, hapa kuna mkono wa mtu.
Kumbe ndo anakuwa hivi. Sasa hapa yatakiwa nianze kumaliza huyu wa ndani ndo nihamie wa nje. Mimi kama rais wa nchi hii, kwanza napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri. Najua mmepata taarifa ambazo hazikuwa nzuri na mmeshtuka, ila ningependa kuwatoa wasiwasi, maana hata mimi nimeshtuka kama mlivyoshtuka nyie. Mimi ni kama mama na uchungu kwa watoto, na naona kama wananchi wangu ndo kama watoto wangu pia. Kwa hiyo napenda kusema kwamba hili nitalisimamia na kulizuia. Tayari nipo kwenye mchakato, nimeshatuma madaktari wa kwenda kudhibiti hili na kupata ufumbuzi wa tatizo kabla halijawa kubwa. Cha msingi ni tuwe tu watulivu, mimi nitajua cha kufanya. Hii nchi si kila mtu anapenda ifanikiwe, si watu wote tunalingana mioyo. Kwa hiyo mimi nawaahidi, huu ni mpango wa mtu hapa hapa nchini anayetumiwa kurudisha uchumi wa nchi nyuma. Sasa tatizo tutalimaliza na tutambaini, na mimi nawaahidi tushirikiane kujenga taifa vyema kwa amani na sio kushirikiana kulitokomeza taifa. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri, asanteni sana.
Nitatulia vipi ndugu yangu na mwanangu yupo kule? Mimi nilimkataza asiende kushiriki chochote kule kwenye mambo ya habari, lakini nashindwa, sijui nifanyeje. Hela hapa zipo, lakini mwanangu sijui kipi anakosa mpaka aenda kule kwa waandishi wa habari kufanya mambo yake waandishi wa habari. Mimi nishamkataza na siwezi kwenda kule, serikali imekataza. Da, sina la kufanya, acha nijue serikali itafanya nini na kumrudisha mwanangu salama.
Mwanaisha, sina muda wa kupoteza katika vitu sifagilini kuchezea damu yangu. Hauoni imekuwa rahisi sana kwako kumpata huyo uliomchukua sasa hivi?
Mimi ndo unayenitaka halisi, mfungulie huyu aondoke.
Ina maana ni kweli mpo mapacha? Lakini hiyo sio shida yangu. Shida yangu mimi nataka kizinde.
Manaisha, Mwanaisha, Mwanaisha. Wataka kizinde? Chukua kama wataka kizinde, au umenisahau?
Hakuna mtu anayejua ubaya wako hata mmoja zaidi yangu. Ipo siku tabainika. Kumbuka kipi tulipanga na wewe kipi ulienda kufanya. Ukajifanya umekufa ili mpango uharibike. Na nahisi haya matatizo ya hapa kijijini wewe ndo sababu, baada ya kuchukua hicho kizinde.
Sasa wewe kizinde wataka cha nini? Wataka kizinde cha nini? Nitaendelea kulinda kizinde. Kama hunijui mimi ni nani, ipo siku ukiendelea kunifuatilia utakuja kunigundua mimi ni nani. Usione nimekaa kiboyaboya ukanichukulia. Kwanza tunaongea nini? Fanya ulichokusudia. So unataka kizinde? Chukua. Usijali, fanya ulichokusudia ndo tuoneshane hapa mimi na wewe nani zaidi.
La sivyo sitamuacha huyo ambaye nimemchukua mdogo wako mpaka unipe kizinde.
Nimesema mwachie.
Nisipomwachia utafanya nini?
Nitafanya kile ambacho nakijua mimi ninacho.